Kweli Chira ako hell, na sijui kama hell, sijui kama inakuwaga hivyo, but kuna mtu alikuwa anamuongelesha, I guess so, labda ni shetani, kwa sababu alimuuliza kwamba wenzako wako wapi? Na Chira kwanza alikuwa stressed sana, alikuwa amefungwa minyororo hivi.
Nimekuwa nikifuatilia mitandao za kijamii za Vihiga na nikaona watu wengi wanasema kwamba kuna jamaa ambaye aliota ndoto fulani kuhusu Chira, ako na special revelation kuhusu Chira. So huyu jamaa imebidi nimtafute, sasa ndio huyu ndani ya studio. Karibu sana kwenye interview yetu leo.
Asante sana.
So labda kwa majina wewe wanakuhitaji.
Mi kwa majina ambayo yako kwa kitambulisho naitwa John Kamadi. Mimi niko pia na stage name, mimi nafanya art, mimi naitwa KMD. KMD ni jina nimetoa kwa Kamadi. Yeah, lakini ukienda hapo niko na YouTube channel hapo KMDEE. Yeah, unaweza enda hapo subscribe pia. Alafu mimi ni msanii. Yeah, na nilipenda usanii kwa sababu ya kuimba na kurap. Mimi naimba, na rap, naandika mziki. Mimi ni MC na pia mimi ni actor. Kuna movies nimefanya kadhaa. Na pia mi pia napeanga mayouth zile encouragement na kuendelea kwa maisha na kukaa vizuri kwa society. Yeah.
So kuna hii story ambayo imeleta controversy sana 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 kwamba wewe ulikuwa na special dream about Chira. Kwanza wewe pia ni pastor ama wewe ni spiritualist ama vipi?
We, najua hii story ya Chira imeenea sana kweli. Na watu wako na mdomo kweli. Yaani ishafika habari kwamba niliota. But ni ukweli. Niliota juzi, it was on Monday. Yeah, niliota kuhusu Chira usiku. Ni kitu sikuwa na expect. Kwa sababu hizi stories zimesambaa sana na I'm not that much connected to it. But sasa after kuota nikashindwa mbona niote tu hivyo. But niliota ukweli Chira ako hell, na sijui kama hell, sijui kama inakuwaga hivyo, but kuna mtu alikuwa anamuongelesha, I guess so, labda ni shetani, kwa sababu alimuuliza kwamba wenzako wako wapi? Na Chira kwanza alikuwa stressed sana, alikuwa amefungwa minyororo hivi na hana nguo,
Ako naked.
ako naked. Though huku chini sikuona amevaa nini ama kama kuna kitu alikuwa amevaa, but niliona tu imejaa huku juu, imefungwa na minyororo. Alafu wakamuuliza wenzako wako wapi? Kwa hiyo hali akauliza huyo mtu, of which na believe ni shetani, akamwambia wenzangu, akamuuliza wenzangu wa gani? Na huyo mtu akamuuliza kina, akamwambia kama kina Jude, kama kina Roso, kina Nyako, akataja na wengine wengi. Mtu sikusikia akitajwa ni mtu kama Tizian. Sijui kama aliendelea kutajwa, but huyo sikusikia. Yeah. So nilishtuka tu kwa usingizi. Though haikuwa hivyo, but ilipotea potea na sijui venye hivyo.
Sasa kulingana na hii ndoto yako kidogo ambayo umeota, nashuku inaweza kuwa labda haikufika dakika 5. Hebu tuchoree picha ya hell, kunakaa namna gani?
Naweza sema ni mahali huwezi explain. Kitu niliona tu pale ni giza. Focus ilikuwa kwa Chira. So ile background siwezi sema kuna kitu specific niliona, but niliona image ya Chira na sauti yenye ilikuwa inaongeleka ndio nilisikia. But ni kama useme mtu ako kwa giza na kuna light fulani ina focus kwake. Hiyo ndio kitu niliona. But siwezi sema like kuna kitu nyingine niliona hapo. But kitu nilijiuliza, how come niote kitu kama hiyo sasa? Unaona? So pia kuna swali nimekuwa nikijiuliza kuhusu historia ya Chira. Najua najiuliza saa hii hata kama we ni youth uko hapo, Unajiuliza huyu Chira alienda licha ya kwamba alikuwa anapendwa sana na watu wengi, hata uliona kuzikwa, alizikwa na watu wengi, hata si rahisi mtu akuwe na msafara kama huo, unaona, na watu wengi wakajitokeza kumsaidia nini nini. Sasa huo ni upendo, si ndio? Lakini huu upendo tunapendana hapa duniani, jiulize huyu mtu tunapenda ameenda wapi? So wanajiuliza ameenda hell ama heaven, ama ile ndoto kwamba ilikuwa inanionyesha ni kweli, sasa ameenda hell. Yeah. Na sisi kama mayouth pia, wakati yani nilijijibu kama mimi kwamba kama bado uko hapa, tumia ile opportunity uko nayo ama hiyo talent uko nayo. Napenda ku use talent kama example kwa sababu hiyo ndio kitu nafanya. Kufanya kitu ya maana. Unajua unaweza kuwa hauna pesa, unaweza kuwa hauna namna, but unataka hizo pesa. So ukipata that opportunity, usitumie pesa, unaweza pata kupitia njia nzuri. Si lazima ufanye vitu zenye ni mbaya. At the end of the day, wewe utaenda hell, si tutabaki tukikuzika, tukisema we loved you, na hiyo haitakusaidia. Yeah.
Kwa mara mingi mtu ambaye anaota mtu ambaye amepass, yani ukiota mtu ambaye alikufa, kwa mara mingi kuna mahusiano, labda mlikuwa karibu, mlikuwa friends, labda mlikuwa colleagues, mlikuwa mnafanya sanaa moja. Sasa wewe ulikuwa unahusianaje na huyu Chira?
Chira, mimi sikuwa nahusiana na Chira. Mimi kuna wakati fulani nilikuwa naishi pale Mombasa, mahali panaitwa Karagita. Ukisoma hilo jina linasomeka Karagita. Kuna sehemu nyingi pale za kuishi hapo Naivasha. Kuna Kabati na sehemu zingine. Sasa mimi nilikuwa naishi Karagita. So wakati nilikuwa naishi hapo, kukuja Nakuru ilikuwa rahisi. So kuna wakati kulikuwa na event hapo Bananas hapo Nakuru. Nikaona ni attend kwa sababu sisi tulikuwa hapo among the curtain raisers wenye walikuwa hapo. So huyu jamaa, mi watu nilikuwa najua ni wasanii walikuwa pale wenye kila mtu anajua, unaona. But nikaona huu msee kwa sababu kulikuwa na events nini na art tofauti tofauti. Sasa I think huyu jamaa alikuwa kwa category fulani hapo ina connect na mambo na comedy, vitu kama hizo. So mimi si sura kumuona, niliona ni sura na huwa nakutana nayo kwa mitandao, kwa tu short videos, nikaona tu ah, huyu jamaa namjua. So jina yake juu labda mi hakuni recognize, but mimi nishawahi muona juu yeye ako kwa limelight, alikuwa kwa limelight by the way. So hakuwa amekuja kwa limelight ile, but alikuwa almost hapo. Yani huyu jamaa sijui alikuwa tu mtu funny, I think so. So nikajua kuna mtu anaitwa Brian Chira, but si kumfuatilia story yake hata after hapo. But kwa mitandao nilikuwa naonanga tu clip. So one day nikakuja kuangalia huyu msee nione nini kinafanya ajulikane. So kufuatilia nikapata kwamba huyu jamaa alihojiwa kuhusiana na accident ilifanyika mahali na kuna venye aliongea na hiyo vibe ikaingia wasee, na hivyo ndio akakuja kwa limelight. Yeah, so sikuwa connected na yeye sana, si ati nilikuwa namfuatilia, but after death yake naweza sema like ni mtu nafahamu. Yeah.
Kumekuwa na controversies, kuna interviews zimekuwa mingi sana na zimekuwa zikitrend baada ya huyu jamaa kufariki. Kwa interviews zingine wanasema kwamba ali reveal his okay, personally mimi nimeona kwamba ali reveal kwamba yeye alikubali kwamba ako HIV. So labda una comment ipi ya kuongea kuhusu hilo, kwa sababu si rahisi upate tu watu wamekuja wazi kwamba waseme mimi niko hivi na hivi.
Okay, kuhusiana na kifo cha Chira hata mi nilishangaa mbona watu wana beat around the bush. Unaona? Kifo cha Chira, umeuliza kwanza kuhusu HIV. Kwanza huwezi niambia hata kama ni wewe ati mimi mtu ameniita party Mombasa. Unanisikia? Nimeenda Mombasa kwa party fulani, tumeenda tumespend huko. Tume have good time, tumelala mpaka asubuhi. Sasa ndio najigundua kwamba nimefanyiwa kitu. Kwanza hawa watu huwezi niambia unaweza arrange party na mtu hujui. Unanisikia? Huwezi arrange party na mtu hujui.
Lazima ukuwe connected, mmekuwa mkiongea. So inategemea pia mlikuwa mnaongelea nini. Unaona? Kila mtu akikuja kwa life yako ako na malengo yake. So we unaelewa huyu mtu vipi? So huwezi niambia tu alikuwa stranger. At the end of the day wakamuuliza kwamba kuna wakati aliulizwa, so ulifanya nini kuhusu huyo mtu alikufanyia hiyo kitendo? Jamaa alirudi kusema ati kitambo sijui ya msu alikuwa ashajinyonga. Unaona? Kwani huyu mtu hii time yote hakuwa anajuanga story na ukimwi ama nini nini? Alijinyonga, hana identity, hajulikani. Kujinyonga aje? Inawezaje fanyika hivyo? Mimi na doubt. Alafu kupata hiyo yeye sasa kuja kujua sasa kuhusu hiyo ako HIV positive. After hiyo story kufanya hiyo kitendo hakufanya chochote. Sasa anaambia watu yeye alichukua best yake mwenye alikuwa labda msoto pale. Unaona? Anatafuta mtaji. Best yake alimchukua akampeleka kuna organization fulani ilikuwa ukienda hapo ukipima unapewa so 5. Ukipeleka client apimwe hapo, we mwenye umepeleka unapewa so 5. Unaelewa? Ndio inaeleweka. Vitu kama hizo nimeona. Lakini huwezi niambia wewe, hata wewe nikuchukue tu nikwambie tu kuja twende. Twende ujipate VCT, wanakuambia next ni wewe. Kupimwa unapatikana nayo. Hiyo story kwanza mimi hautasikizana na mimi. Haitakuwa hivyo rahisi vile unafikiria. Kwanza hata na venye Chira alikuanga tu hivyo, hangekubali kitu kama hiyo. Angekuuliza ndio kupima si vibaya, lakini mbona tu nilete bila kujua. Akishapatwa na ule kwamba ako positive, hata akishapatwa hivyo, akishapatikana hivyo kwamba ako positive, huwezi niambia ataendelea kuchukulia hivyo kirahisi. Unasikia? Na pia atafikiria ni plan, kwa sababu ni kitu ni kama ulikuwa unajua. Unaona? Atajiuliza maswali mengi. Sasa kukubali tu hiyo story rahisi rahisi hivyo na kwenda huko kufanya hizo vitu rahisi rahisi hivyo, plus na vitu zote amekuwa akifanya zenye zina connect na mambo ya uchafu zenye wanafanya, hizo zote zinakupatia image ya kitu fulani. Yeah.
In one of the interviews Chira alisema kwamba yeye ni si LGBTQ. Mwenyewe alisema, lakini watu wengi walikuwa wanamchukulia hivyo. Sasa wewe kivyako ulikuwa unaonaje?
Mimi kivyangu ni ukweli. Ni ukweli kwa sababu iko wazi kila mahali. Unajua hata wewe ukiniambia wewe ni LGBTQ na sijawahi ona ukienda live ukinionyesha, sijawahi ona picha yoyote umekaa na hiyo tabia, kuongea kwako na kuangalia watu unatembea nao, unaona? Kuna yule mtu anaweza nidanganya, unaona? Yeah. The people wenye walisurround Chira wengi walikuwa of that kind. Unaona? Na Chira wakati alikuja kwa limelight, yeye badala ya kutumia talent yake ama kipaji alichokuwa nacho vizuri, aliadapt, naweza sema kwamba alitaka kugain vitu haraka, unaona? Of which hiyo ndio ililed kwa kifo yake. Kwa sababu unaona ukishakuja kwa limelight, kuna watu wengi wanajitokeza. Utapata kuna pastor anakuja na kuambia mimi naweza kuombea ukue zaidi ya ulivyo. Kuna mganga, kuna Illuminati, unaona? So ita depend utachoose kuwork nao ama utaendelea kukua wewe. But mimi naweza advise my youth, remain who you are, be yourself. Ukipata umekuja kwa limelight, watu wanakuangalia, give them now what they want. Na kama kuna kitu mbaya wewe utakuwa unafanya hapo kwa kamera, alafu unapostia watu wa view, wacha ikue hivyo, but behind the scene wewe unajielewa. Isikuwe ati unachukua real life unaweka kwa media. Unaona? Vitu alikuwa anafanya, alikuwa anafanya live. Video ziko recorded. Alafu pia kuna hawa kina hao watu walikuwa wanamsurround. Huwezi niambia unaenda live kwa TikTok. Huwezi niambia unaenda live kwa TikTok na bado una record. Unaona? Unaenda live kwa TikTok ati una advise mtu. Una advise mtu na bado una record. Unaona? Una record for what purpose? Kwani huwezi nipigia simu niambie KMD, wacha hiyo tabia bwana. Haufanyi vizuri. Is it lazima urecord? Unaona? Kuna watu wana chase tu kutafuta followers wa msee. Unaona?
Kutafuta fame juu ya msee. Naweza sema watu walikuwa around Chira, they took advantage of him. Unaona? Waliona, oh, kumbe huyu ndio anaweza tumika vizuri. Na they used that na ikakuwa hivyo. Sina ubaya na mtu, lakini nasema tu kweli. Yeah.
Kivyako, what killed Chira? Do you think ni depression? Do you think ni drugs?
Siwezi sema ni drugs kwa sababu Chira kitu ilifanya akakuwa famous, alikuwa analewa kwanza. Yeye alienda pale, ameshika kaquarter kake, ako kando ya barabara, zimeshika na ajali ikafanyika. Labda ile pombe alikuwa amekunywa ndio ilimpea courage ya kufanya nini, kwenda kwa mic na kuongea, unaona? Na tena ikatoka vizuri. So hakuna vile tena watu wanaweza sema walikuwa wana advise Chira awache pombe, kitu alikuwa nayo. Unaona? Pombe si mbaya, inategemea unatumia aje. Unaona? Labda kama Chira alikuwa anatumia pombe zile cheap kitambo zinamweka na kama sasa angekuwa sasa ajielewe kwamba yeye amefika ligi nyingine, unaona? Alewe vizuri, lakini ile pombe inaeleweka. Unaona? Na ajielewe. Afadhali hata ukunywe pombe asubuhi saa 4 na hata au lose focus kuliko wewe sasa wewe unataka tu wakuchangia hapo matap tap. Wakisha kuchangia pesa, wewe unafikiria tu kwenda huko. Unaona? Okay, hakuna kitu walimuadvise kuhusu ati aache pombe. Angeacha kwa sababu hiyo ilikuwa life yake. So I think kitu iliua Chira ni depression juu ya vitu alikuwa anafanya. Kuna vitu fulani alikuwa anafanya yenye mwenyewe yeye anajijua, anajielewa na watu fulani. Sasa hawezi jua kama kuna kitu alifanya na watu wengine, na Chira alikuwa mtu wa koropoka. Unaona? Mtu labda anaweza ona, hiyo ni mfano nasema, sisemi ilikuwa hivyo. Mtu anaweza ona huyu jamaa tulifanya naye kitu fulani, hata historia ya ukimwi, labda unaweza pata labda hata ni rafiki wa karibu. Unaona? Sasa akiona jamaa venye ana yap yap, ana go around kuongea tu, mtu anaona hata afadhali nimalize huyu mtu kwa sababu atakuja kuniharibia. Unaona? Sisemi ilikuwa hivyo, but huo ni mfano mmoja. Yeah.
Nimeona kwenye mtandao watu wanasema kwamba TikTok ni evil. Na tumeona imesaidia sana kwa sababu TikTok ndio imefanya Chira alichangiwa ile 7 million. Unajua kwa mazishi yake walichanga around 7 over 10 7 million, eh? Mwingine alikuwa anasema 10 over 8 million. Yeah, so do you think TikTok is evil?
TikTok is not evil. Okay, generally mtandao is not evil. It depends with who you are and what you are doing. Unajua in life Mungu alipatiana positivity na negativity. Kuna positive, kuna negative. Kuna ubaya, kuna church, kuna vitu zingine, kuna ushirikina. Hakunanga kitu hainanga the other side. Unaona? TikTok is not evil. Na mtandao as a whole ina depend venye unatumia. Okay, mimi kama TikTok sikuangi active huko. But niko na account huko, nilifunguaga wakati story na TikTok ilikuja. Nikaona tu acha nifungue nione hii kitu ni nini. But in the first place nikapata mostly watu wana dance tu ma video most videos hazikuwa na content. Hazikuwa na content, so nikaona like kuna utoto mingi huko sana. But si ati TikTok ni mbaya. If you do good content na uweke kwa TikTok, you are good to go. But kitu naweza sema pia TikTok inafaa wa regulate the use. Unaona? Si ati kuwe tu mtu anaweza fanya anything anyhow. Unaona? Sasa ukipost picha Facebook, si watakwambia tume restrict account yako. Inafaa ikuwe hivyo. Huwezi enda tu live unaanza kunyonga. Yeah. TikTok is not bad, na depend na mtu. Yeah.
Nataka your reaction kuhusu huyu jamaa alikuwa analia kwamba hajalipa rent. Huyu jamaa alikuwa na challenges huyu Chira. Lakini wakati alikufa 7 million zikakuwa raised. Maybe your reaction.
My reaction towards that ni kwamba Chira mtu mlevi, mi nimekaa na walevi na wajua walevi tofauti tofauti. Nimekaa na walevi walimu wenye wanajielewa, watu wanaendesha magari, unaona, wanajua lazima mtoto aende shule, lazima. Lakini Chira sasa alikuwa addicted kwa pombe in a way, kwa njia ya ujinga, unaona, plus depression. So Chira alisaidiwa akiwa hai. Chenye naweza sema ni hiyo. Chira alisaidiwa akiwa hai kwa sababu hata mmeona akitoka huko akiwa Ushago huko, venye akachangiwa online, unaona? Sasa yeye alikuwa anatumia pesa vibaya. Unaona? Huwezi niambia like yeye unajua mostly akiwa amelewa alikuwa anaenda hapo, hey, tap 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 tap. Send hizo maroses, unaona? Yaani anataka pombe zaidi na ukimpea hiyo pesa hakuna kitu anafanyia. Unanisikia? Yeah, siwezi sema kwamba hakusaidiwa. Alisaidiwa lakini hakunanga mtu anajua mtu atakufa. Unaona? Alisaidiwa yeye hakujipanga. So my youth pale nje ukiwa hapo, tumia hiyo kidogo uko nayo kujenga kitu kubwa. Si ati unatumia tu anyhow. Ndio si tutachanga, tutakuzika kwa sababu hiyo pesa itasaidia wenye wanabaki. Yeah.
Tukianza interview ulisema kwamba wewe ni msanii, sasa nataka uchague ile favorite song, utupe line mbili tatu na tufunge show.
Okay. Song zangu zote ni favorite, but naweza maybe wapea freestyle ya rap. Yeah. Okay. Naitwa Johnny na imba tena na chana. Naweza badili usiku ikawa mchana. Kama unabisha kijana, chunga sana, sio leo tu, juzi hata jana. Wananibaia japo na kazana, mstari nyeupe japo mafikana. Haijalishi kama umeshuka ama ndio umetua. Wale wanaonijua najua kunaungua, wale wasionijua watajua itakavyokuwa. Mstari zangu kwao ni ngumi ya pua, na wakaangani kama comet. Zangu FB kulike tuma comments, na wapiga wapinzani bila tournament. Wanilipe heshima yangu kwa installment. Kawe ni pesa, mi ni pocket. Bila mi uwezi bank. Kawe ni charger, mi ni socket. Bila mi uwezi toka mahanga mtaa, nazima makandol, nawasha mataa, natumiaga electro badala ya makaa. Mtoto wa kigeto, sasa ni star, nilianza na kuhaso, sasa mimi nang'aa. Ebu sikiza flow, wacha kuwa bored. Mi ni kama mpira before nidunde na score. Napendwa na watu wengi kama inzi kwenye choo. Napeana huku somo huku mko likizo. Mombasa, mambo mbaya msiku wa chobingo. Mnacheza ligi ndogo, ninacheza ligi so. Sina muda wa kubalance maita kama si so. Mistari zao soft kama pillow. Zangu ziko nzito kuliko hata kilo. Straight from the ghetto, the booth I'm a hero. The pen is in my head, man, I need no more biros. Got thousands for my cash, you can go and count the zeros. All gold everywhere, even the case make on my pillow. I'm up, you below. It's me you trying to follow. You want to try to come, it's the more you tend to follow. I started off from nothing, my soul has now got something. The reason why you're hearing is because you see me happening. Yeah, man.
Talent from Vihiga. Yeah, so labda KMD, labda una jambo ambalo unafeel kwamba sijakuuliza, si unaweza huu ndio wakati wako, unaweza ukasema tunapofunga show.
Okay, kuhusiana na swala lazima la Chira, naweza sema kwamba we kama ni youth, kuwa msee mwenye ni wa kujijenga. Wacha kukua idle hapo hivyo. Tafuta, kuna kitu fikiri, unaona? Na kila kitu unaona hapo kwa mtandao, chukua the positive side of it. Usichukue the negative side of it. Usitake kuifanya in practice. Do it in your own way, in your own positive way. Na usikae idle. Usiseme ati mimi sina job, usiseme ati oh, mimi nimetoka chuo juzi na ngoja mzae afanye nini. Kuna hustles, unaweza soma hii miaka yote, kitu inakuja kulisha ni kitu umehustlia yenye hata iko mbali na hizo vitu unafanya. So fanya vitu real ukiwa hapa duniani. Wache mambo mingi na wache kufuata watu. Na ukipata kitu kwa mtandao, view ndio yote. Mi napenda huyu jamaa anaitwa Godlove, Chief Godlove. Wasee wanasema ako Freemason, ni ukweli. Yaani kulingana na venye anakaa, wacha tuseme tu 70% ni ukweli. But siwezi jua ukweli yake. But mi napendanga anaweza kutusha kuambia we ni mjinga, endelea kuwa maskini hapo. But chukua the positive side of kitu anakuambia. But vitu zenye anakuambia ufanye, si lazima ufanye. But unaweza chukua the positive part of it na ujitegemee kivyako in your own way. Yeah.